Mashabiki wanaonekana kumchoka sasa Rayvanny kutokana na chuki zake za wazi wazi anazoendelea kuzionyesha kwake Harmonize pamoja na Kajala, napo ni mara tu baada ya jambo lao, mara tu baada ya wawili hawa kupatana na kufanya kile ambacho amekifanya Harmonize kumvesha pete Kajala, inaonyesha kwa upande wake Rayvanny imemuumiza kiasi cha kwamba anashindwa kabisa kuvumilia. Sasa tangu juzi amekuwa ni mtu ambaye anarusha vidongo kweli kweli, na hata ule wimbo wake wa Star watu wengi walimwambia hivi, kweli umepoteza muda wako na kuingia studio na kufanya hiki kitu kisa tu Harmonize? Yani watu wakasema hatukutegemea kabisa kama ungefanya kitu cha kitoto kiasi hiki. Hakuishia hapo, bado ameendelea sasa hivi kuitafuta kiki upande wake tu na kuizima ama kuzima kabisa story za Harmonize pamoja na Kajala. Sasa kutokana na hiko ambacho amekifanya, watu wengi sasa sana wamejikuta wamemrushia mapovu mazito, wamemchoma kweli kweli na wamemtusi, wengine wakimwambia hivi, wewe haujakuwa tu, ni kitu gani ambacho kinasababisha uendelee kuumia wakati wenzako tayari wamesha move on huko wanaendelea na maisha yao? Sasa ni jambo ambalo watu sawa, kuna watu wengine ambao walikuwa wanampongeza Rayvanny, unaona, kwa sababu alifanyiwa kitu kibaya na Harmonize. Of course tunafahamu kama ni polisi walipelekana, ni kila mmoja alimtenda mwenzake vibaya na kila mmoja, hakuna asiyefahamu kama kuna chuki kubwa kati ya hawa wawili. Lakini hiki kitu ambacho anaendelea kukifanya wakati mwenzake ametulia kimya, haendelezi chuki ama haendelezi kumchokoza, ni jambo ambalo wengi wanaliona kabisa negative, yani wanalichukulia yani kwa ule mtazamo ambao sio kabisa, na kumwambia Rayvanny aache utoto. Wanamwambia hivi, mbona Wanyakyusa hatupo hivyo? Unakuwa kama mtoto wa Tandahale bana, ama unakuwa Mzaramo, ama unakuwa ni kama kabila gani ile ambao wanaume nao wanakuwa na ugomvi ama wanakuwa na vichambo chambo na maneno ya ovyo kama hayo. Sasa kupitia kwenye Instagram page yake Harmonize kuna ujumbe, I mean yake Rayvanny, kuna ujumbe ambao ameushare na moja kwa moja watu wamesema hili ni dongo tena kwenda kwa Harmonize, na ndiko hapo alipowachokoza zaidi mashabiki na kuanza kumwakia na kuanza kumsema vibaya huyu Rayvanny. Eti ameliita jambo la watu lile ni kipaimara ama ni komnio. Sasa sijui ni kutokana na namna ambavyo Harmonize alikuwa amevaa, maana alikuwa amevaa suti nyeupe. Watu wengi wanapokea vipaimara siku hizi na komnio ndio suti zao hizo wanazozivaaga baada ya pale sherehe ikiendelea nini, wanakuwa wanavaaga suti. Sasa huyu amesema kwamba fanyeni kazi, mambo ya komnio na vipaimara kila sehemu yapo. Kweli dongo moja kwa moja lilikuwa linamlenga Harmonize kwamba hiki kile ambacho amekifanya party mwenyewe aliita engagement day ama late lunch, imekuwa kwake ameiona kama ni komnio ama vipaimara ambavyo kila sehemu vipo. Kwa ni jambo ambalo wengi sana ni kama wamemtoa akili hivi na kumwambia sasa hiko ambacho nakiita komnio ama kipaimara ndio ambacho wenzako tunakifuatilia sasa hivi, ndio habari ya mjini ama ndio habari iliyoiteka taifa, kwa sababu hadi wa Nigeria huko wanampongeza sasa hivi Kajala na Harmonize. Sasa wewe ni kitu gani hiko ambacho kinakuumiza kichwa wakati wenzako wanazidi kutoboa anga, wakati wenzako wameshaweka historia, wewe kwa nini unaumia? Kwa hiyo ameliita ile jambo lao ni komnio ama kipaimara, na bila shaka ni kutokana na namna ambavyo Harmonize alivyokuwa amevaa ile suti, ni kama anapokea hivi kipaimara na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wengi sana kweli wamekerekwa mpaka wanasema hivi, kwa mfano kweli Kajala akataka kwa mfano akawa na mpango wa kufungua moyo pengine urudiane na mtoto wake, hivi kweli kwa staili hiyo anaweza akakuelewa? Kwa sababu kuna muda mwingine sawa tunafanya makosa, lakini kuna muda mwingine mtu anakuwa na ile roho ya huruma, lakini ile ya kuonea huruma, una kitu gani ambacho amekifanya cha kumfurahisha? Kwa sababu ni dhahiri kabisa kwamba binti Paula anampenda Rayvanny, japokuwa watu wanasema kwamba Rayvanny ni mtu ambaye alikuja pale kwa ajili alimdeti Paula, sio kwamba alikuwa na mapenzi ya kweli, ila tu ni kama malipizi ama alikuwa anamuumiza nani, Harmonize, kutokana na kile ambacho kilifanyika. Sasa hivi kwa mfano Paula akamwambia mama yake, mimi nampenda Rayvanny, naomba niendelee kuwa na Rayvanny, alafu huyo huyo Kajala ambaye ni mama wa binti yule anaona kabisa mume wake ama mchumba wake anasemwa kiasi hiko, bana, anadhalilishwa kiasi hiko, alafu huyo huyo ndo mkwe anapaswa kuwa mkwe wangu. Kweli kitu kama hiko, hata kama ni mzazi, inakuwa ni ngumu sana kukikubalia. Kwa watu wanamwambia nyamaza wewe, huyo unayemsema tambua kwamba ndiye pengine atakayekuja kuwa baba yako mkwe huko, utajisikiaje? Maana malipo ni hapa hapa duniani. Unaambiwa usitukane wakunga na uzazi ungaliko, ama usitukane mamba kabla haujavuka mto, kwa sababu mtu yoyote yule unaye, yani kwa hapa duniani watu wote tuliopo, ina maana kila mmoja anatakiwa amheshimu mwenzake, kwa sababu hajui kesho yake iko wapi. Huku wengine wakisema ndio maana mziki wa bongo hamuendelei, ni chuki tu.
Na wivu ndio mnaoendeleza vidongo. Sasa wewe kwa kazi gani unayoifanya hapo? Kwa sababu hata ulichokifanya ni kwamba umeacha kufanya kazi na umeanza tena kumdisi mtu. Wengine wanasema mbona huko wenzetu wakina Davido wakina nani Wizkid ndio maana wanafanikiwa kwa sababu hawana chuki kama hizi. Na ni kweli asilimia kubwa ya mastaa wa Bongo hapa chuki kama hizi zipo, si wa kike si wa kiume, ni mambo kama hayo tu. Huyu hapa alicomment akasema hii inaitwa karma. Kuna kipindi Harmonize alimfuatilia sana Diamond, leo imemrudia. Mwingine akasema huyu Mnyakyusa anajionyesha kabisa anateseka na Makonde na anajuta hivi jamani. Yani kwamba anaonyesha kabisa ni dhahiri kwamba yeye anateseka. Kiswahili kigumu. Yani anateseka na anaumia kweli kweli. Huyu akasema kwamba Mnyakyusa kachachawa hatari. Huyu anasema Vani alikuwaga wapi na mambo haya siku zote? Hivi ndo TZ wanataka sasa. Jamani, ugomvi sasa hivi ameununua Rayvanny sasa. Ni kama kuna mambo fulani hivi ya kujibizana kati yake yeye pamoja na nani tuseme, maana hata kujibizana naye hamna. Yes, kwa sababu Harmonize amenyamaza zake tu, anaendelea na baby wake, yani hana hata habari. Pengine anatulia tu na yeye huko, akitoka hapo ataanza kuachia wimbo, maana yale ya kuitwa kwamba amerudia matapishi ni makubwa zaidi jamani. Wewe anasema anaonekana kuumia kinoma, maskini ya Mungu. Hebu tuiname dakika moja kumwombea Mwaisa wetu asijechanganyikiwa, maana anaongea peke yake barabarani, hata ajibiwe anaanza kuonekana kachanganyikiwa. Kwa yote haya anayoyafanya sasa hivi Rayvanny, watu wanamuhisi kama amefanikiwa, wanamuona kama ni kiki, wanamuona kama Sasa ni kitu gani ambacho unaendelea ukifanya wakati wenzako hawana hata habari na wewe? Wengine wanamwambia wivu ni kidonda, ukishiriki utakonda, alafu mwanaume kuwa na wivu hata haipendezi. Yes, yani haipendezi kabisa kabisa. Kwa ungetakiwa tu kutulia, kama ni kazi sawa, fanya kazi tukuone kabisa juhudi zako na mafanikio unayoyapata kutokana na kazi zako, lakini sio kuendekeza kiki. Wengine wanasema ni kwa sababu ya huo wimbo wake ndio maana anafanya haya yote, kwa sababu anajua akimzungumzia Harmonize ama akimzungumzia Kajala kwa kipindi hiki atapata tension kubwa, kwa sababu ndo hao ambao wapo kwenye trending. Kwa hiyo watu wanamwambia hata wewe pia tambua kwamba unatembelea kiki ya hao pia. Basi ungefanya jambo lako bila kuwahusisha, japokuwa haujawatagi, lakini inaonyesha kabisa ni dhahiri kwamba unawatafuta, unawachokoza. Kulikuwa na ulazima gani wa kuachia video zako ama nyimbo zako mfululizo kipindi hiki ambapo jambo lao lilikuwa Jumamosi tu, wewe umeacha Jumamosi ipite, Jumapili, Jumatatu, I mean Jumapili umeanza kuja na star, alafu juma ngapi hiyo? Jumatatu ukaja na hiyo ngoma ya Tekero video yake. Kwa watu wameona kabisa kwamba ni namna fulani vya uchokozi, alafu kwa mtoto wa kiume haipendezi. Na angalie pia Paula asije akamchukia mazima. Yes, kwa vitu ambavyo anavifanya, kwa sababu kama binti hawezi akakubali kuona mama yake anatukanwa. Yes, yani hawezi akakubali kuona kwamba baba yake wa kambo anatukanwa, ama hata Kajala mwenyewe hawezi kukubali kuona kwamba mpenzi wake anatukanwa, alafu wewe ndo baadaye nikukubalie uweze kumuoa binti yangu. Inakuwa ni kitu ambacho ni kigumu kidogo. Kwa amemwambia awe na heshima, lakini pia akae kwa kutulia, kwa sababu Wanyakyusa hawanaga tabia kama hizo. Sasa unahitaji jambo la watu ni komnio ama kipaimara jamani. Ni chuki za wazi wazi, alafu haipendezi wala nini. Hebu achilia comment yako hapo kwa namna ambavyo jambo lilivyo. Je, kwako Rayvanny anazidi kukukera kama anavyokera mashabiki wengine huko, ama kitu anachokifanya unapenda? Kuna wengine unajua mambo ya gomvi gomvi kama haya ndo anayashadadia kweli kweli, wanapenda, ila kuna wengine wanachukizwa kwa sababu wanaona kama ni utoto. Hebu dondosha hapo comment yako, lakini usisahau kushare, kulike na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Nikutakie.